Serikali imeagiza mgodi wa almasi wa Williamson Limited unaomilikiwa na kampuni ya Petra Diamonds uliopo Mwadui wilayani Kishapu mkoani Shinyanga kuhakikisha unapunguza gharama za uendeshaji ili kurejesha gharama za uwekezaji kwa wakati na hatimaye kuanza kuilipa serikali kodi ya mapato. Mwanahabari wetu Steven Wang'anyi anaripoti.
Mkuu wa Wizara ya Nishati na Madini Omar Chambo ametoa agizo hilo kwa uongozi wa mgodi huo, ambapo amesema ni mtindo wa baadhi ya migodi ya madini nchini kusingizia kuwa inafanya kazi kwa hasara au haijarejesha gharama za uendeshaji kwa lengo la kukwepa kulipa kodi za serikali, na hivyo kuutaka mgodi huo kujipanga kuanza kulipa kodi ya mapato mapema mwakani ili kuiwezesha serikali kukusanya mapato yake na hatimaye kutoa huduma muhimu kwa wananchi wake.
Tunachowasisitiza kwanza ni hesabu zao zikae vizuri, na kazi yetu sisi wizara ya kuwalazimisha kupunguza matumizi ili huu mgodi sasa uzalishe zaidi, tuuze almasi zaidi, halafu sasa watulipe kodi ya mapato ambayo sasa hivi hawalipi, pamoja na mrabaha. Kama tunavyosema, mrabaha peke yake hapa tunachokipata ni bilioni 30. Sasa tunataka na kodi yenyewe ya mapato.
Awali meneja mkuu wa mgodi huo Allen Loema na meneja ufundi Richard Jumanne wamesema kampuni yao ya Petra Diamonds imetumia zaidi ya dola za Kimarekani milioni 20 kwa ajili ya uwekezaji kwenye mgodi huo baada ya kuuchukua kutoka kampuni ya De Beers mwaka 2010, na kuwa shughuli walionayo sasa ni kuhakikisha uzalishaji katika mgodi huo unaongezeka.
It takes enormous investment to improve the operations, and that's the reason why we are taking it slowly and just making sure that we do the right steps every time, because it's quite easy to do something in haste and you end up burning your fingers.
Uzalishaji ni mzuri kwa sasa hivi baada ya kuingia Petra, kwamba kwa kila tani 100 za mchanga tunapata karat 5, maana yake ni gramu 1. Kwa kila 100 tons tunapata gramu 1.
Nikiripoti kutoka katika mgodi huu, mimi ni Steven Wang'anyi wa Azam News.